Mchunguzi mkuu wa maiti Johanssen Oduor ameelezea mahakama kuwa aliyekuwa gavana wa Nyeri marehemu Wahome Gakuru alifariki baada ya kuvuja damu kupita kiasi. Kadhalika, Wahome alikuwa na majeraha mabaya mwilini. Kwa mujibu wa daktari aliyehudumia hospitali, haikuweza kupata damu ya O negative na juhudi za kumpa matibabu ya dharura hazikufua dafu. Na Martin Munene tunampata moja kwa moja aweze kutueleza. Martin Munene, taarifa hizi zimeweza kupokelewa vipi na ndugu na jamaa marafiki wa marehemu aliyekuwa gavana wa Nyeri?
Naam, asante sana. Na niseme kwamba shughuli hiyo ya uchunguzi huo bado inaendelea. Hivi sasa mtu ambaye anazungumza ama anatoa ushahidi wake ni mtu aliyekuwa bibi ya Daktari Wahome Gakuru. Lakini masuala haya yakiibuka, pia kumeweza kutokea ama kujitokeza ujumbe ya kwamba kati kulikuwa na tofauti kati ya Bwana Gakuru na bibi yake. Manake inasemekana kwamba mahakama imeweza kusikia kwamba mwaka wa 2013 basi waliweza kuwa ama Daktari Wahome Gakuru waliweza kwenda mahakamani na kujaribu ama kutaka yeye na bibi yake wachane, na alikuwa anataka talaka, hivyo basi kumpa bibi yake talaka. Hivyo basi ikasemekana kwamba wakati wa kufikia ama wakati alipoaga bado kesi ile haikuwa imesikizwa. Pia vile vile tumeweza kusikia daktari ambaye aliweza kumpokea marehemu gavana katika hospitali ya Thika bado hakuwa daktari kamili, manake alikuwa bado anajifunza kazi ile, lakini inasemekana kwamba alikuwa angeweza kufanya ile kazi, lakini walijaribu kumwokoa gavana, lakini hawakufua dafu, manake mtu ambaye alikuwa anafaa kupatiana idhini ya kuweza damu kutolewa na gavana aweze kupewa hakufika kwa wakati uliohitajika. Hivyo basi pale walipofika wakakuta kwamba marehemu tayari alikuwa ameaga, na wanasema kwamba walijaribu kufanya lolote lile, lakini haingewezekana. Pia vile vile tumeweza kusikia zaidi ama mbali na kuvuja damu sana, alikuwa na majeraha mabaya ambayo yalimfanya kuaga. Hivyo basi ripoti ambayo imetolewa katika mahakama hii inasema kwamba baada ya kuvuja damu ama baada ya majeraha yale aliyoyapata, alivuja damu sana na manake hakupata damu wakati uliofaa, hivyo basi aliweza kuaga. Maswala haya ni maswala tu ambayo yanaendelea kuibuka pale serikali na pia watafiti wanajaribu kubaini haswa ni nini kilisababisha kifo cha gavana. Ilikuwa ni ajali ya kawaida ama labda kulikuwa na mambo mengine? Hivyo basi tutaendelea tu kufuata tuweze kujua ni nini haswa kilitendeka. Pia familia wako hapa na pia wako na nafasi ya kuuliza maswali kwa mtu yeyote ambaye wanataka akisimama pale katika mahakama, manake hii si kama mahakama ile ya kawaida. Mtu yeyote ambaye anataka kuuliza swali ana nafasi ya kufanya vile, lakini kufikia sasa jamii bado haijauliza swali lolote baada ya wapelelezi kutoa ripoti hiyo. Hivyo basi kwa sasa tunangoja tu tuweze kusikia bibi ya Gakuru atasema nini ama ataambia mahakama vipi, lakini kufikia sasa tushabaini kwamba kulikuwa na wana tofauti na Bwana Gakuru, manake alikuwa anataka kumtalaki bibie. Na kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.